Tulipo hapa tupo katika markaz ya Masjid al-Gaddafi, na juu hapa tulipo ni katika ofisi ambayo inashughulikia masala na mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu ya Kiislamu, ofisi ya Shekhe wa mkoa wa Dodoma.
Na nia ya kikao cha leo ilikuwa ni kufanya uzinduzi wa wajumbe walioteuliwa na shehe wa mkoa chini ya wenyekiti wake ili tuweze kufanya kazi ya ukarabati wa kuweka msikiti huu katika hali nzuri.
Mimi naitwa Ishaka Kibodia, mkazi wa Dodoma. Msikiti wetu wa Gaddafi ni msikiti wa mfano sio tu kwa Dodoma lakini kwa nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wajumbe, kwanza tunajivunia kwamba ni waumini wa msikiti huu, alafu pia tunajivunia kwamba tumechaguliwa na shehe wa mkoa kuwa wanakamati ili kukarabati msikiti huu kwa maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unakuja ndani ya siku 30.
Tunafikiria tuanze kuifanyia hiyo kazi kabla ya mwezi wa Ramadhani, lakini pia tunaamini kabisa kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani tunaruhusiwa kufanya hiyo kazi ili mwezi wa Ramadhani utakapokwisha, ile siku ya Idi inaposwaliwa hapa pawe ni pasafi na pana mambo mazuri ya kupendeza zaidi kuliko hata ilivyokuwa mwanzo. Kazi kubwa ilikuwa ni kutambua kazi zenyewe, tumeshatambua. Lakini kazi ya pili ilikuwa ni kuona sasa kazi imeshapatikana, sasa inatakiwa jitihada ya kupata fedha za kuweza kukamilisha hiyo kazi ambayo tumeitambua.
Heshima alaikum, tujitokezeni, tumeazimia, nia tunayo, ari tunayo, nguvu kama Waislamu tunayo. Kwa hiyo tutumieni nguvu zetu kwa ajili ya kuwekeza akhira yetu katika hili jengo ambalo sasa tumeanza ukarabati na wakandarasi wameshapita kila mahala, kila kona, kila pembe kwa ajili ya kuangalia upande kama mtakavyoona au mlivyoona, upande wa madirisha wameshafanya survey, wameangalia upande wa rangi, mkandarasi wa rangi ameangalia upande wa juu kule kwenye lile tungi, yale matungi wameshatazama, ambapo kidogo pana hitilafu, zile pipe za kupitisha maji zimeziba. Kwa hivyo upande wa vioni huku wameshatathmini na mahesabu yote yamekwisha julikana.
Gharama ya hiyo kazi ni milioni 100. Niko zaidi kidogo, lakini milioni 100. Kwa hiyo ni kubwa, lakini hatuamini kwamba hakuna kisichowezekana, kwa sababu kazi hii ni ya Mungu. Nachoamini kwamba pesa zitapatikana, waumini watatoa, na watu wengine hata sio waumini, lakini tuna uhakika kwamba watatupa fedha ili tuweze kukamilisha hiyo kazi.
Hiyo milioni 100 inayozungumzwa hapa si chochote, si lolote katika Uislamu, na tunajua kile tunachopewa tunapewa ni Mwenyezi Mungu alitutupa, na Mwenyezi Mungu ndiye atuambia tutoe kwa kile ambacho tunacho. Kwa haya naombeni Waislamu wote wa Tanzania nzima na nje ya Tanzania wataposikia matangazo haya, basi tunawaomba shime waweze kutusaidia ili msikiti urudi katika ile hadhi yake ambayo unaohitajika.
Atakayefanya kheri na sisi inshallah, hii ni ibada, tutaandikiwa thawabu kana kwamba tumefanya. Kwa hivyo ambaye anaona upande wake kaja akatazama rangi akatuletea madumu ya rangi, fa ahlan wa sahlan. Ambaye atatazama upande wa masinki kule chooni, pengine kuna masinki anahitaji ukarabati, fa ahlan wa sahlan. Ambaye ataona anahitaji kutuletea mifuko ya sementi, tunapokea, fa ahlan wa sahlan. Ambapo anaweza akaona madirisha yanahitaji ukarabati, wakapatikanika mafundi seremala kwa ajili ya ukarabati, madirisha ya kwake ya kufunguka ya vioo, basi akakarabati, fa ahlan wa sahlan, walillahi alhamdu. Ambaye anaona kule juu anapaweza akapakarabati pakakaa vizuri, fa ahlan wa sahlan.
Kwa hiyo njia gani ya kupata fedha tumeshaibaini tayari, kwamba tunaamini kwamba Waislamu na watu wengine watasaidia kwa mipango tulionayo ya uandishi wa kuelezea matatizo tulionayo na ni ya zile kazi tulizozitambua, na baada ya hapo tuweze kutumia zile pesa kuweza kufanya ukarabati wote. Mojawapo ikiwa ni kuvuja kwa msikiti wetu kidogo, hauvuji sana, lakini si jambo zuri kuvuja msikiti. La pili ni rangi, lakini la tatu ni milango yetu, madirisha yetu na maeneo yote ambayo hayajakaa vizuri tutayarudisha yakae vizuri. Na tunaamini kwamba hawa wajumbe hawa ambao unawaona vichwa vyao viko sahihi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hakuna ambacho kitashindikana katika kukamilisha hilo ili tuweze kufanikisha kazi hii.
Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kushirikiana, kushikamana Kuonyesha jinsi gani ambavyo tunaweza kuchangisha fedha za kupata marekebisho ya ukarabati wa msikiti,
Tuko 100% tumefurahi, tunaamini watu wote wenye pesa, pesa si zao, ni za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna ambaye atazuia kutoa pesa za ukarabati msikiti.
Kwa jina naitwa Hamisi Ali, ni katibu wa kamati ya ukarabati. Kama walivyotangulia kuzungumza walotangulia wenzangu, ni kwamba msikiti huu tangu ufunguliwa mwaka 2010 umefanyiwa ukarabati mara moja tu. Sasa hatuwezi kukaa kusubiri tena mtu mwingine atoke nje aje kutufanyia shughuli hii. Jengo hili ni la kwetu sisi wana Dodoma. Kwanza tuna fahari kubwa kupata msikiti mkubwa kama huu. Lakini la pili, si msikiti tu, Gaddafi ni taasisi. Malengo yetu ni kuwa taasisi na tunakokwenda ni kwenda kujitegemea. Tunaomba milioni 100, lakini malengo ni zaidi ya milioni 100 ili tuondekane na swala la ombaomba. Tunataka mbele kwamba msikiti usimame kama msikiti pamoja na taasisi ili uweze kujitegemea, kuwa na vitega uchumi vya kutosheleza, kujitegemea, mambo ya ukarabati. Tusiwasumbue tena Waislamu, kama kutoa tuwe sadaka za kawaida tu.
ili muumini atakapokuja kusali katika msikiti huu ajisikie na amani zote na afya yake iko salama.
Mimi naitwa Yusuf Marengo. Tumetoka na jambo ambalo sasa tunaenda kulifanyia kazi, kujua nini cha kufanya, bajeti kinachotakiwa, tunaanzaje kazi.
Wanakamati, tuko na kamati 11 katika kamati yetu. Wa kwanza ni Sheikh Mustafa Rajab Shabani, Sheikh wa mkoa, yeye ndo mwenyekiti wa kamati hii. Lakini tunaye Mheshimiwa Jafari Mwenyemba, makamu mwenyekiti. Mwalimu Hamisi Kisome ambaye ndo mimi hapa ni katibu. Mwalimu Kakongwe Msambano, yeye ni katibu msaidizi. Tunaye ndugu Bashiru Omari, yeye ni mweka hazina wetu, ametoka kidogo. Lakini pia tunaye ndugu Yusuf Marengo, yeye ni mweka hazina msaidizi. Tunaye Alhaji Ishaka Kibodia, yeye ni mjumbe. Tunaye Abdulwahid Khan, pia yeye ni mjumbe. Tunaye Sheikh Abdurrahman Seif, yeye ni mjumbe. Tunaye Ustaz Mahamud Ali, naye ni mjumbe, na pia tunaye Ustadh Shabani Idi Shabani ni mjumbe.
Kwa hiyo tumejipanga alhamdulillah, na naamini wanakamati wote ambao wamechaguliwa ni watu ambao wanaonesha wana ari ya kufanikisha jambo hili, kwani msikiti huu ni msikiti mkubwa na ni msikiti wa mfano ambao mtu yeyote akija, kiongozi au matajiri, mtu yeyote ni rahisi kuja hapa kwa sababu ni msikiti pekee ambao una parking za kutosha na ni msikiti wenye eneo kubwa.
Mimi naitwa Mwalimu Kakongo Misambano, ni mmoja wa wajumbe wa kamati hii. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Mheshimiwa marehemu Gaddafi kuweza kutujengea msikiti huu hapa Dodoma. Marehemu Gaddafi aliweza kujenga misikiti 12 katika Afrika na hapa Dodoma akajenga msikiti huu. Na alipokuwa anajenga hii misikiti alikuwa anaangalia anajenga makao makuu za nchi. Na kupata historia kidogo, huu msikiti uliombwa na Rais marehemu Benjamin Mkapa ili ajengewe msikiti katika nchi yake ya Tanzania, na tukapata nafasi ya kujenga msikiti wa Dodoma. Lakini ukiangalia msikiti huu uko katikati ya mji wa Dodoma, cha kwanza hicho. Cha pili, msikiti huu ulipokuwa umejengwa na kumalizika ni Rais Jakaya Kikwete ndio kuja kuufungua, na mandhari yake ilikuwa ni nzuri, na mpaka sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mandhari ni nzuri. Lakini tumeona sisi kama waumini wa Gaddafi, sasa msikiti huu tayari umeanza kupata crack kwa kipindi kirefu. Sasa tunataka turudishe kwenye ile hadhi yake ya kama vile alivyokuwa mjenzi wa msikiti huu. Kwa haya machache, tunaomba Waislamu wote pale walipo wanatusikia waweze kujitokeza.
Sasa kamati hii kwa bahati nzuri imetokana na wakazi wa Dodoma na waumini wa msikiti wa Gaddafi. Imechanganya watu wenye weledi. Tuna viongozi wa kutosha. Tunaye Mheshimiwa Mwenyemba, huyu ambaye alikuwa meya wa jiji la Dodoma kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni kiongozi mbobevu katika masuala ya uongozi na usimamizi wa shughuli za kijamii. Lakini pia tunaye Alhaji Ishaq.
Anajua upande
Huyu pia samani kidogo, mstaki Mheshimiwa Mwenyemba ni mwenyekiti wa BAKWATA mkoa. Kwa hiyo hii zaidi imejumuisha viongozi. Ukimwacha shekhe wa mkoa, tunakuja mwenyekiti wa BAKWATA mkoa. Mimi ninayezungumza ambaye ni katibu ni mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa. Tunaye mneki, mjumbe wa halmashauri kuu taifa BAKWATA, Mwalimu Kakongo hapa. Lakini pia tunaye Mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Dodoma mjini ambaye ni mweka hazina wetu. Pia tunaye ndugu Yusuf Marengo, yeye ni katibu tawala BAKWATA mkoa, huyu hapa. Na tunaye Imam Sheikh Abdurrahman Seif.
Ukarabati huu kwanza naufurahia sana kwa sababu ni muda mrefu haijafanyika ukarabati, lakini pia ukarabati huu utaufanya tena mandhari ya msikiti irudi katika hali yake ya zamani. Lakini pia nashukuru mawazo ya shekhe na viongozi wengine kuamua kufanya jambo hili ili liweze kufanyika na kuweka msikiti wetu katika hali nzuri. Kifupi ni kwamba tu msikiti huu ni mzuri licha ya majengo, lakini mandhari yake ikiwemo bustani na sehemu za kuweza hata kupumzika.
Tunao watu ambao wameshaonyesha kwamba tukianza tu basi mambo haya yatakwenda vizuri, na sisi tuna imani kwamba tutafanikisha, kwa sababu kazi kubwa tulionayo sisi kama viongozi wa kuteuliwa ni viongozi tuliochaguliwa na mheshimiwa, ni viongozi kuwa waaminifu na waadilifu na kukamilisha yale yamekusudiwa. Basi na hii ina uhakika kwamba tutafanikiwa na uhakika.
Aha, kwa bahati nzuri mimi ni mwalimu. Kwa hivyo kwamba takwimu, nyaraka zote zitatunzwa vizuri, hilo la kwanza. Lakini kile kilichoandikwa na kuazimiwa katika nyaraka zile tutahakikisha kwamba kinakwenda kama kilivyokusudiwa na kamati hii. Fedha zote, bahati nzuri tutafungua akaunti Jumatatu na fedha zote zitaingia katika akaunti na watia sahihi wameshateuliwa. Fedha hazitotolewa kwamba kienyeji yenyeji. Fedha zitatolewa kwa makusudio ambayo tayari yamekwishapangiwa program zote, na kwamba waumini wasiwe na wasiwasi. Kamati hii ina watu wenye taaluma nzuri, ni weledi wa mambo. Tunao wazee wetu hapa ambao wao ni waaminifu, tunao maalhaji wa kutosha katika kamati hii. Kwa hiyo fedha zao zitakuwa salama na zimepita katika mikono salama. Na bahati nzuri kamati sio ya njaa njaa sana, watu wana nafasi zao za kutosha kabisa, wako vizuri.
Sisi katika msikiti huu, mimi kwenye kamati ni makamu mwenyekiti, nimeshatambulishwa vizuri sana. Nadhani Mwenyezi Mungu aliupanga huu msikiti, inawezekana ndio kivutio kikubwa cha Mheshimiwa Rais Magufuli kuamua makao makuu yaje Dodoma, kwa sababu ukiangalia sana katika msikiti huu ulipatikana kwa njia gani? Viongozi walijaribu kumsihi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Bwana Alhaji Nkangaa kwamba aongee na Rais Mkapa atuombee rais wa Libya Rais Gaddafi aweze kukubali kuja kutujengea msikiti huu. Kwa kweli Mzee Mkapa, nataka niwaambieni, katika akiba aliyojiwekea ambayo itampeleka mahala pazuri na kumweka kwenye hewa nzuri huko alipo, mojawapo ni huu msikiti. Kazi aliyoifanya si ndogo, kuamua kwenda kuzungumza na rais wa Libya Rais Gaddafi, na akakubali na akatujengea, na ukawa ni msikiti ambao ni msikiti wa makao makuu sasa. Yaani umekuwa ndio kivutio cha kumfanya Rais Magufuli aweze kutangaza Dodoma iwe makao makuu, na sasa hapa ndipo makao makuu ya Dodoma, na ndio ungeitwa kama ingekuwa ni msikiti mkubwa, ndio huu wa kusema. Una vitu vyote, una maeneo makubwa sana ya kuweza kufanya vitu vingi sana, bado maeneo mengine hayajakamilika. Kwa hiyo tunachokifanya sasa ni mwanzo tu, tukimaliza hili tutaanza lingine kwa ajili ya maendeleo makubwa ili tukidhi haja ya makao makuu Dodoma. Nia ndiyo hiyo, lakini tuna uhakika kwamba jambo hili tutasaidiwa na watu wengi wa pande zote kabisa. Naamini tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.